Haleluya. Bwana Yesu asifiwe vijana. Naomba nikukaribishe sana kijana, wewe kijana wa kiume na wa kike. Karibu sana kwenye uwanja huu wa mafundisho ya urafiki, uchumba hadi ndoa. Naamini kabisa ukifuatilia video hii itakusaidia sana kwenye maisha yako utakapofika mahali unataka sasa kuchagua mwenzi wako ambaye mtaishi naye maisha yenu yote mpaka kifo kitakapowatenganisha. Na niombe unapoendelea kufuatilia video hii, naomba usiache kusubscribe, lakini pia bonyeza kengele, lakini pia usiache kushare na watu wengine. Lakini unaweza pia ukajiunganisha na sadaka yako. Unaweza ukajiunganisha na sadaka yako unapoendelea kufuatilia mafundisho haya pamoja na maombi haya ambayo ninakuombea wewe ambaye unajiandaa kuolewa, unajiandaa kuoa. Nikupe namba ya simu kama utakuwa tayari kufatana nami na kuweza kutoa na sadaka yako unapoendelea kufuatilia mafundisho haya. Nikutajie namba ya simu. Namba ya simu ni 56 44 98 1, 56 56 44 98 1. Na jina litakalotoka utakapokuwa ukituma sadaka yako litatoka jina linaloitwa KKKT Kijichi Lutheran Church. KKKT Kijichi Lutheran Church. Unaweza ukatuma sadaka yako na ikafika kabisa na tukaendelea kukuombea. Siku ya leo naomba nikuletee mada inayosema muda wa kukaa katika uchumba. Muda wa kukaa katika uchumba. Ndugu zangu wapendwa, najua mna shauku sana kusikia ni muda gani ambao unafaa kukaa kwenye uchumba. Yaani maana yake mkishatoka kwenye urafiki, mkajisahihisha, mkafika mahali mkaona kwamba sasa kwa kweli inafaa tuanzishe uchumba. Je, ni muda gani uchumba unatakiwa ukae na ni muda gani uchumba unatakiwa ufikie malengo yake? Naomba nikuelekeze kwamba kwa wataalamu wengi wanazungumza kwamba ni vema mkisha kuwa kwenye uchumba mnaweza mkakaa muda wa kukaa usipungue mwaka mmoja na kuendelea. Yaani muda wa kukaa mpaka mtakapofika mnasema kwamba sasa tumeshajithibitisha tunataka tuoane. Wataalamu wengi wanasema muda usipungue wa mwaka mmoja na kuendelea. Yaani maana yake usiwe yani umechumbiana leo, kesho umevalishana engagement pete na kesho kutwa sijui na nini na mahali imeshatolewa, basi mnatoka hapo mnasema sasa tunakwenda kutangaza ndoa. Na ndio maana sisi wachungaji huwa tunauliza, ndoa, uchumba huu una muda gani? Mara nyingi na sisi tunashauri ni vema uchumba kabla ya kufunga ndoa, kabla ya kuandikisha usipungue zaidi ya mwaka mmoja na kuendelea. Lakini pia usikae zaidi ya miaka, yani kati ya miaka 7, miaka 7, miaka 8, miaka 9, miaka 10, huo sasa unakuwa sio uchumba tena. Hiyo inakuwa sasa unasomea udaktari, unasomea uchungaji, unasomea upadili. Maana upadili miaka 7, uchungaji miaka 7, miaka 5, udaktari miaka 7 na kuendelea. Sasa inakuwa uchumba sasa mpaka unafika mahali uchumba sasa unaanza kupoteza radha. Unaanza kupoteza radha. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa kwenye malengo hayo. Lakini pia usikae muda mchache, mara tu unapompata mchumba tayari unataka kutangaza kuoa. Tunatakiwa kuwa na nidhamu katika uchumba kwa kuheshimiana wote wawili. Hii nidhamu itakupelekea kuwa makini katika uchumba wenu ambao umeuanzisha. Uchumba wenu ambao umeuanzisha. Nidhamu ni ya muhimu sana kwa wale ambao wapo katika uchumba. Lazima muwe na nidhamu. Muwe na nidhamu. Na ni nini sasa ambacho hamuhitaji kufanya ili muwe na nidhamu?
Hata kule kufatana mara kwa mara, yani kufatana, yani hujaoa hujaolewa, yani nakwambia mara mmezururu zururu mko pamoja, zururu zururu mko pamoja, mmepanda mmeshuka, mmepanda mmeshuka, mara umekwenda kwa mvulana, mvulana mwenyewe pengine ana chumba kimoja na hana hata stuli, stuli yake ni kitanda, alafu wewe unakwenda kumtembelea mchumba wako. Wakati mwingine huwa tunashauri, tunasema kwamba ni vizuri wewe binti ukitaka kwenda kumtembelea mchumba wako, nenda na rafiki yako. Kunakuwa na woga fulani. Lakini vile vile na hiyo uwe makini, na hiyo ya kwenda na rafiki yako nayo ina hatari zake. Unaweza kwenda na rafiki yako na vile vile alafu ukafika mahali ukakuta yule mvulana anahamisha mapenzi kwa huyu, anakuacha wewe. Kwa hiyo lazima hayo yote uwe makini. Na ndio maana kwenye mafundisho yangu nimesema ni vizuri zaidi mambo yako mshirikishe Mungu. Mambo yako mshirikishe Mungu. Usifatane sana bila mwelekeo usio na msingi, bali mzungumze kwa nidhamu. Sana sana nendeni kwa mchungaji, mkazungumze kwa mchungaji, mkajitambulishe kwa mchungaji au kwa mtumishi yoyote, mtumishi wa Mungu. Nendeni mwambie kwamba sisi kwa kweli tumeanzisha urafiki, lakini urafiki wetu tunatarajia angalau ufike uje tuwe wachumba, lakini pia tufike tuwe mke na mume. Kwa hiyo mnapokuwa kwenye uchumba, lazima uchumba wenu uwe na nidhamu na uwe na mipaka mizuri. Uwe na mipaka mizuri, mheshimiane na mpendane, lakini msiwe mara kwa mara yani mko pamoja, mnakaribiana, mnacheza, mtakuja kucheza ukishaoana. Kwani mna haraka gani? Mnaanza kutoma sana, mnaanza kutekenyana. Naomba muwe na nidhamu sana sana kabisa kama mchungaji, na waruhusu sehemu kubwa muwe watu wa maombi. Mkikutana shikaneni, ombeni. Ombeeni uchumba wenu, ombeeni ndoa yenu, iandaeni kwa Mungu, na Mungu atawapigania, na Mungu atawatetea, na Mungu atawatunza na utautunza uchumba wenu. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, wabariki watoto wako hao na uwasimamie Yehova, ili wanapoanza mahusiano Mungu wawe wafike mahali ambapo ni pazuri. Baba, wabariki tangu sasa na hata milele, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze.